Watu wa Mungu, haleluya. Basi ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo nimeipata, nafasi ya adimu kabisa na ya upendeleo kwa ajili ya kunipatia nafasi hii. Shukuru walimu wangu na wazee wangu kwa kunipa nafasi ya adimu kama hii. Amina. Ninapokuwa ninajiuliza kwa nafasi kama hizi kuzipata, ninajua kwamba hawa watu bado wanaendelea kunifundisha, ndiyo maana wananipa nafasi kama hizi ambazo huwa hazipatikani mara kwa mara. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Makofi kwa wachungaji wangu tafadhali.
Amen.
Watu wa Mungu, piga makofi kwa wachungaji wangu.
Amen.
Amina. Mungu awabariki sana. Basi pia ninamshukuru Mungu. Mimi ni mtumishi wa Mungu, ninaitwa EDIMUND ABERI, ni mchungaji wa kanisa la Baptisti Ruranda ambalo inapatikana huko maarufu kama Kinogo, huko ndiko tuliko. Amina. Lakini nyumbani kwetu ninakozaliwa ni Kamishango, hapo ndiyo nyumbani kwetu. Pia nimeoa. Amina.
Amen.
Unaweza ukawa hujui kwa sababu tu akisimama kama mimi, watu wengine wanaweza wakachukua namba wakifikiri kwamba labda hajafanikiwa, lakini mimi nimeshafanikiwa. Hapa nilipo ni mali ya mtu.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amina. Nichukue na nitumie nafasi hii pia kumshukuru MC wetu. MC wetu, asante sana, hujawa na usumbufu kwenye ibada, maana sisi Wabatisti wa Jumuiya Kuu tuna utaratibu wa kufanya ibada katika harusi za ndoa zetu. Huwa tunafanya ibada ukumbini, ni utaratibu wetu, ila huwa tunakutana na changamoto za ma MC. Nasimama hapa anaanza kukuonesha saa. Mambo yote yanayofanyika Mungu ndiye anayetufanikishia na kutufanya tuweze kusimama. Bwana asifiwe.
Amina. Amen.
Kwa hiyo ni kuandae wewe MC utakapojua kwamba umealikwa kufanya huduma katika dhehebu letu, ujue kwamba katikati ya ukumbi kuna ibada ya kumwabudu na kumtukuza Mungu aliye hai.
Amen.
Amina.
Amen.
Basi nitumie muda mfupi huu ambao tumeupata kwa ajili ya kuweza kuzungumza machache yanayohusiana na ndoa zetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hawa watumishi wa Mungu wameshajifunza mengi kupitia maisha yao ya ndoa, maana ni watu ambao wametumia muda mrefu kweli katika ndoa, lakini leo hii wameweza kuidhibitisha na kuibariki kanisani. Wameshajifunza mengi, lakini pia katika maandalizi ya kufunga ndoa wameshajifunza mengi. Hivyo basi nafasi kama hii huwa tunaitumia kama marriage revival, yani tunaziamsha ndoa zetu zilizolala. Amina. Matukio kama haya yanasaidia ndoa za watu wengine ambazo pengine zilikuwa zimeshaondoka katika msingi wa ndoa na kuzirudisha mahali pake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukianzia kanisani, Mungu amesema nasi kupitia kinywa cha mtumishi wake, kupitia ndoa zetu. Amina.
Amina.
Nimesikia wanasema ni ibada. Jamani, watu wa Mungu, tuwe na utulivu. Nitatumia muda mfupi, ninajua kupima mazingira. Amina. Kwa hiyo niombe tupeane usikivu ili kusudi tutumie muda wetu vizuri.
Amen.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo tutajifunza kutoka kitabu cha Efeso sura ya 5, nitasoma mstari wa 22 na kuendelea. Neno la Mungu linasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mme ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Mahusiano. Bwana asifiwe sana. Sasa ndoa nyingi zipo lakini hazijampendeza Mungu, lakini Biblia iko wazi kutuonesha ni ndoa ya namna gani au inatakiwa kukaa namna gani ili iweze kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna utaratibu ambao unatuonesha ili ndoa zetu ziweze kumpendeza Mungu aliyetuumba na aliyetupa hii ndoa. Maana mwanzilishi wa ndoa ni Mungu mwenyewe. Katika bustani ya Edeni alipoweza kuwaumba wanadamu, hapo ndipo alipoiandaa ndoa. Amina. Kwa hiyo neno la Mungu hapa limetuambia kwamba jambo la kwanza katikati ya ndoa ambalo ni muhimu sana kwa wanandoa wanaoishi pamoja, yani wanandoa, ni mme pamoja na mke.
Jambo la kwanza hapa Biblia imesema kwamba enyi wake watiini waume zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndoa yenye kumpendeza Mungu ni ile yenye mwanamke ambaye atamtii mme wake kama vile kanisa linavyomtii Kristo. Hapa neno la Mungu limetolea mfano kwa kanisa na Kristo. Kwa kanisa ambalo tunajua kama kanisa, kama utamtaja Kristo, kama hujamheshimu Kristo, hauko mwanakanisa, huwezi kuwa mshirika wa kanisa. Jambo la kwanza lazima uhakikishe Yesu Kristo ndiye yuko juu ya kila jambo, ndiye mtu wa kuheshimiwa, wa kuabudiwa na kutukuzwa na kumtii. Kwa hiyo ameamua kutumia nafasi hiyo, mfano huo, kwamba enyi wake, hakikisha kwamba unamtii mme wako kama vile kanisa linavyomtii Kristo. Ukiangalia mfano wa kanisa kumtii Kristo ni mfano mkubwa ambao ni mzito sana. Amina. Tukiingia kanisani ni Kristo, Yesu Kristo. Yaani kila ni Yesu Kristo ndiye anayetupeleka pale. Ili uwe mshirika wa kanisa lazima umkiri Yesu Kristo. Sasa mfano kama huo unaletwa kwamba mwanamke, ndoa yako iweze kumpendeza Mungu, lazima uhakikishe kwamba unamtii mme wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Utiifu ndilo jambo linalozungumzwa hapo, kwamba lazima uwe mnyenyekevu na mtiifu. Hiyo ndio ndoa ambayo itampendeza Mungu, na Mungu hiyo ndiyo ndoa ambayo atakwenda kuibariki na kuitendea mambo yaliyo mema, kwa sababu kuna mpango wake katikati. Amina. Ndoa ya mwanamke asiyemtii Kristo haiwezi kumpendeza, asiyemtii mume wake haiwezi kumpendeza Mungu hata kidogo. Amina. Ndoa ya kuona kwamba kila kitu unaweza ukaamua wewe au unaweza ukajipangia mwenyewe, hiyo sio ndoa ya Kristo, ya Kikristo. Amina. Ndoa ya Kikristo ni ya mwanamke ahakikishe kwamba anakuwa mnyenyekevu kwa mume wake. Amina. Kwa sababu wamama walio wengi wamejikuta wanataka watawale familia, watawale ndoa, lakini sio mpango wa Mungu tangu mwanzo. Tangu mwanzo. Kisoma Biblia, wakati Mungu anatoa yale maamuzi aliyotoa, anasema kwamba mwanamke, mwanaume atakutawala. Mwanaume atafanya nini? Atakutawala. Kwa hiyo lazima tumwachie mwanaume nafasi yake ya kuwa mtawala kwenye ndoa. Hapo ndipo tutakapompendeza Mungu. Haleluya. Mwanamke akiona kwamba mambo yamekuwa mazito, nimeshindwa kufanya ninachokitaka, wanaamua kwenda kwa waganga wa kienyeji, wanaenda kutafuta madawa. Mbaigira bashija shuntama, ni baba shuntamiso mahiga, ni balemoga kora kiona kiona, kwa sababu wanataka aitawale ndoa hiyo. Na familia hiyo mwisho wake sio mzuri, au maendeleo yake sio mazuri, kwa sababu mwanaume ambaye ni kichwa cha kuicontrol familia na ndoa yake, tayari mfumo wake wa akili umeharibiwa kwa yale madawa mnaowatafutia. Bwana asifiwe sana. Wengine wana overdose mpaka wanajikuta waume wanakufa kifo kibaya sana. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo mama, mme wako hata kama atakuwa mkali, usimwendee kwa waganga wa kienyeji, usimtafutie madawa ya kumharibu. Kama unataka Mungu apendezwe na ndoa yenu, mpeleke mbele za Bwana, muombe, alafu uwe mtiifu mbele zake, ndoa yenu itampendeza Mungu na Mungu atasaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia akasema kitu kingine kwa wanaume, akasema wewe mwanaume unatakiwa kumpenda mke wako kama Kristo. Mifano yote ameitoa kama Kristo alivyolipenda kanisa. Tunajua sisi sote kwamba Kristo amelipenda kanisa, amekufa msalabani, ameacha utukufu wake, akaja duniani akiwa analitafuta kanisa ambalo alilipenda. Sasa kwa upendo ule ule ndio Mungu anataka nguvu zako pamoja na ufalme wako pamoja na kuwa kichwa cha familia, unaubeba huo, unampenda mke wako. Biblia inasema kwamba hiyo ndiyo familia au ndoa inayompendeza nani? Inayompendeza Mungu. Kwa hiyo mwanaume, hebu mpende mke wako kama unavyojipenda wewe mwenyewe, kama unavyopenda nafsi yako, hivyo ndivyo umpende mke wako. Hiyo ndiyo ndoa inayompendeza nani? Inayompendeza Mungu. Bwana tusaidie sana. Kila mmoja anadili na mambo yake. Baba hana upendo na familia, anaenda huko anafanya kazi zake, Mungu anamfanikisha chochote kile anachokipata, na arabira yokwo naganywa gona nigawamu naretwa musupu nanywe supu nagoba nachanga bachumba n'obunana na bondijo nagoba na tera no mgere. Yani hakuna upendo na ndoa, hakuna upendo na familia. Sasa hiyo ndoa ya namna hiyo haiwezi kumpendeza nani? Kumpendeza Mungu. Mwanaume, Kama unavyojipenda ukaona supu inafaa kwako, pia kwa mke wako inafanya nini? Inafaa na inapendeza. Kama ukiamua kumtengenezea mazingira kama hiyo, ndoa yenu itampendeza na Mungu, na Mungu atakwenda kuibariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakwenda kuibariki. Utakapotoka nje umeacha upendo ndani, umeonesha upendo, wanakuombea baraka. Sema amina. Wanakuombea baraka hata huko unakoenda, lazima kwa lazima Mungu atakufanikishia. Amina. Mungu atakufanikishia kwa sababu ndani umeacha upendo ukiwa unaendelea. Kwa hiyo ule upendo unatembea pamoja na wewe na unaenda kufanikisha katika mambo yako. Naweza ukajiuliza wakati mwingine mambo yanakuwa magumu, kumbe ni ile shida ambayo umeiacha nyumbani. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo wanaume, wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa. Amina. Lakini pia jambo lingine ambalo nilitakiwa labda nianze nalo, lakini nimemaliza nalo ili uondoke nalo. Ndoa ambayo inampendeza Mungu ni ya kumcha Bwana. Amina. Ni ya kumcha nani? Kumcha Bwana. Kisoma kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 21, neno la Mungu linasema kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyofanya nini? Yatakavyokujilia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Amina. Watu wengi wanatamani kuwa na mema katika ndoa zao, katika familia zao, lakini kiini cha mema, kiini cha baraka za Mungu ni kumcha Mungu na kumjua sana Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tuwe na familia, tuwe na ndoa za kumcha Mungu, tuwe na ndoa za kumjua sana Mungu, kumtanguliza Mungu, tuwe na ndoa za ibada. Amina. Tuwe na ndoa za nini? Za ibada. Hiyo ndoa Mungu atakwenda kuibariki na atakwenda kuiinua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ilikuwa ninakuelezea na Mungu alivyonifunulia ndoa inayompendeza nani? Ndoa inayompendeza Mungu. Nimekuambia mambo matatu. Jambo la kwanza, mwanamke mtii mume wako kama kanisa linavyomtii Kristo. Lakini pia baba, mpende mke wako kama Kristo alivyolipenda kanisa mpaka akarifia. Na wewe mpende mke wako kama unavyojipenda. Amina. Hata kama ana madhaifu yake, wewe yafunike. Bwana asifiwe sana. Yafanye nini? Yafunike. Yaani unaweza ukakutana na mtu ukajiuliza, hivi huyu ana akili? Yaani anasema mabaya ya mke wake mbele za watu. Yaani nyumkazi nyekana panganja chibinga, nyemanya agizirate mawe, nyumkazi ogumanya agirate. Yaani ujue kwamba unapokuwa unamuona pengine hana akili. Yaani mimi nikikukuta kwenye mitaa unaongea hayo, ninakuona wa kwanza asiye na akili ni wewe, kwa sababu kumdhalilisha mke wako ni sawasawa na kujidhalilisha mwenyewe, maana wewe na mke wako ni mwili mmoja. Kwa hiyo unapokuwa umemdhalilisha, hata kama atakojoa kitandani, wewe yavumilie, nenda mwanike mashuka, alafu maisha yasonge mbele. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Norwara baene mururu mkwatire kwa sababu tayari mmeshaingia kwenye kifungo cha ndoa. Amina. Lakini unakuta baba anaongea maneno mengi sana. Yaani mkazi manya aliatenate abakazi tibagira magezi na kwatana nyina na mchangira no mwaya mzee ila akamtekao na agira tina one teine gaki teine magezi. Yaani kwa sababu yakosee kintu kimo omuli 10 ebirungi ebyako mwende ebyakozire muri 10 kimeki yakosa abakazi tibaine gaki tibaine magezi. Kuchanga kuna wachungaji, kuna wazazi, nenda peleka shida zenu pale, wataweza kuwaweka sawa, lakini tikugenda no mshambia buli muntu arabona alinya akagenda na manye shida zanyu. Bwana tusaidie sana. Amina. Mtu mmoja alinifurahisha sana akasema kwamba hata kama nikimfumania mke wangu mimi nitanyamaza. Nitafanya nini? Nitanyamaza. Kwa sababu gani? Utakapoyatangaza tayari umejidhalilisha na wewe kwamba mke wa fulani na yeye amekuwa hivi. Kwa hiyo ndoa yenu ni kama imeingia doa. Bwana tusaidie sana. Kuna mambo mengine tunatakiwa kuchukuliana wanandoa. Sema amina. Tunatakiwa kufanya nini? Kuchukuliana ili kuilinda heshima ya ndoa yetu. Amina. Maana tumejifunza pale kanisani kwamba ndoa tunatakiwa kufanya nini? Kuiheshimu. Iheshimiwe na watu wote. Wanaoanza kuiheshimu ni wanandoa wenyewe. Amina. Ukiamua kuidhalilisha ndoa yako kweli itadhalilika. Na wewe mama, hata kama mme wako ana mapungufu mengine uyavumilie tu, kugenda no gambiro guno gambiro guno gambiro. Mbona wali kugambira mbeja ukujunaki? Bakugenda bamshauri bambadilisha. Nyomushaija manya ali ati nati nagenda bile byabandizo busiyani bile byagizirate. Muombe Mpeleke kwa wachungaji, nenda kwa wazazi, waelezee shida zinazoendelea ili tuzistiri ndoa zetu. Bwana tusaidie sana. Amina. Na kuzitunza ndoa zetu ziweze kumpendeza nani? Mungu. Tumjue sana, tumshukuru Bwana kwa sababu ya muda wetu. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa neema yako. Asante kwa mkono wako wenye nguvu ambao umekuwa pamoja nasi. Baba, asante kwa ajili ya harusi kubwa hii ambayo tumeweza kuwa nayo kwa mzee Valentini ambaye wameibariki ndoa yao. Wametuleta mahali hapa kwa kusudi lako. Ndio maana Mungu, katikati ya sherehe hii tunakusifu na kukutukuza Bwana, lakini pia tunalisikia neno lako. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya kila mmoja mmoja aliyeweza kufika mahali hapa kwa neno lako ambalo umeliachilia, maana Mungu unaumba kwa neno. Nenda kuleta uamsho katika ndoa ya kila mmoja mmoja, nenda kuleta uamsho katika ndoa ya watumishi wako ambao wamebariki siku ya leo, ili Mungu wa mbinguni ndoa zetu zikapate kukupendeza. Baba, nao kaende kutubariki na kuwa pamoja nasi. Ninarudisha utukufu na heshima mbele zako Mungu, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu ninaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Makofi mengi kwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.